Matiti madogo na matumizi yake matamu. Msikilizaji, analetea mada hii baada ya kufanya tafiti kuhusiana na matiti, na asilimia kubwa ya kina dada wenye matiti madogo wanajisikia vibaya kuwa na matiti madogo na wangependa wapate dawa ya kupata matiti makubwa. Ni kweli matiti yanaongezea mvuto wa kiasi fulani, lakini ukweli wenyewe ni kwamba ukipata mpenzi ambaye anathamini tabia zako na mwenendo wako na maumbile yako kwa ujumla, ni mpenzi ambaye atatafuta kila njia ya kumsababisha afurahie ulivyo, uwe na matiti madogo, uwe na matiti makubwa. Sasa ni jambo ambalo haliepukiki, sawa. Utakuta umezaliwa na hali kama hiyo, una matiti madogo sana, sawa, madogo sana kama hili, kuna lingine kama hili sio kubwa sana, kuna lingine kama hili. Sasa unaona matiti madogo, sasa ukilinganisha na yale makubwa utajikuta unajisikia vibaya, sawa. Sasa ni kweli unaweza kuwa na titi dogo, lakini ukawa na tabia nzuri, ukajua kwamba mwanaume ana maeneo 13 na jinsi ya kuyachezea maeneo ya 13 badala ya kuchezea matatu tu ukaonekana mpenzi unaoboa kwa muda wa uhusiano mrefu. Ni jinsi gani unaweza kutumia matiti yako kusababisha mwanaume uliye naye aone kwamba umekamilika kimapenzi. Kwa sababu gani? Unatoa utamu uliokamilika. Sasa usibabaishwe na muonekano wa nje, sawa? Sababu unapokuwa umevua nguo, hicho kitu hakileti shida sana, sawa? Muonekano wa nje unaweza kusababishia ukaonekana unaboa. Kuna wazuri wangapi wenye matiti makubwa wameachwa, sawa? Kuna wazuri wangapi wana matiti mazuri lakini wameachika au hawajapata hata mtu wa kuwaoa, sawa? Nilikuwa naangalia television station fulani inaitwa E. Yaani unakuta dada anasema nataka niwe na makalio makubwa ili niolewe. Anafikiria kwamba kutokuwa na makalio makubwa hataolewa. Huyu dada wa kizungu, sawa? Tena narudia hiyo sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Na jambo la msingi ufahamu kwamba kikubwa ambacho mtu anakiangalia ni utamu. Sasa ni jinsi gani ya kumsaidia mwanaume asiweke focus kwenye matiti yako, kwenye makalio yako madogo au kwenye matiti yako madogo, sawa, au kwenye sura yako ambayo sio nzuri. Nakuletea video moja ya kama ya kichekesho kidogo, ya na huyu naye anaolewa na huyu naye anaolewa. Hiyo ni video fupi itakuja, nitakutolea nikueleza kwa nini hali hiyo inaweza kaitokeza mtu akasema, na huyu naye anaolewa. Nitakuletea hiyo video, nitakuwekea hapa muda sio mrefu. Sawa? Kama hujajisajili jisajili, usije ukaikosa. Ni jambo la msingi kufahamu jinsi gani ya kuyatumia matiti yako madogo ili mpenzi wako aone faida ya wewe kuwa na matiti madogo, sawa? Aone faida ya wewe kuwa na matiti madogo. Hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu nimefanyia tafiti hii mada, sawa, na nimeona kwamba wanaume wenye akili nzuri wakikutana na mwanamke mwenye akili nzuri anayejua kutumia matiti yake kiutamu utamu, mwanaume anafurahia. Mwanaume mmoja akasemaje? Matiti ni kama hela, sawa? Leo utapata ya shilingi 10,000, kesho utapata 100,000, lakini zote ni hela, sawa? Sawa. Kikubwa katika na yote ni matiti, yawe makubwa au madogo, yote ni matiti. Kwa maneno mengine alivyozungumza jamaa, sawa? Kasema unaweza kupata shilingi 1,000, ukapata 2,000, ukapata 5,000, 10,000, zote ni hela. Hizi ni matiti. Sasa kwa nini nimekuletea mfano huyo kaka, sawa? Maana yake ni nini? Ni kwamba kitu kikubwa katika titi sio titi lenyewe, ni ile chuchu. Na napenda kurudia statement. Kitu kikubwa na cha muhimu katika titi sio titi lenyewe, ni ile chuchu. Sawa? Kale kachuchu kale ka sio titi, sawa? Ngoja nikuletee hili hapo utaona vizuri. Sawa? Sio ile chuchu. Hii sio chuchu, ni titi lenyewe. Sio nani, sio titi lenyewe, ni chuchu. Sawa? Sio titi lenyewe, ni chuchu. Jinsi gani hii chuchu naitumia vizuri, hilo ni jambo la msingi sana kulizingatia. Sasa napozungumza matumizi matamu, naomba unielewe vizuri, sawa? Sina mpango wa kuleta kitu hapa cha kizushi. Nataka nikuletee kitu ambacho nimefanyia tafiti ya kutosha ili uweze kuelewa kwamba huyu ni Dr. Mahaba kweli kweli, sio anabahatisha. Sawa? Sawa, sawa. Mwanaume unapokuwa umevua nguo, sawa, ni kweli matiti yako yataonekana, kama ni kubwa, kama ni dogo, itaonekana, sawa? Sawa. Sawa. Yataonekana kwamba ni kubwa ni dogo, itaonekana, sawa.
Sasa wewe ukianza kujionea aibu wewe mwenyewe kwamba na matiti madogo, hiyo itakuumiza wewe mwenyewe. Sawa? Jambo cha msingi ni kwamba jivunie matiti ulionayo hata kama ni madogo. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Sawa? Nitakusomea tafiti zangu ambazo nimezifanya. Sawa? Jivunie matiti ulionayo na hayo ni madogo na ufahamu jinsi ya kuyatumia kiutamu utamu. Sasa ni hivi. Chuchu zile za titi lako zina miisho mingi sana ya mishipa fahamu. Ili zikufaidie wewe na mwanaume uliye naye, lazima ujue jinsi ya kuzitumia japokuwa una titi dogo. Sawa, ndio kuna raha fulani ya kushika titi kubwa, sawa, kulishika hivi kubwa, lakini asilimia kubwa ya wanaume wala hawana time na matiti, wanaona watu kuyaona. Wanaona watu kuona na matiti makubwa, wanaona watu kuyaona tu, wanaona raha. So, kweli wanaume wanaitwa visual creature, yaani tunapendelea vitu ambavyo tunaviona, sawa. Wanaona watu kuyaona, lakini hata jinsi ya kuyashikashika hawana time nao kuyashika. Utayavua sawa, wataona ni matiti mazuri, lakini hana time nayo. Asilimia kubwa ya wanaume wana akili za panya. Yeye mawazo yake yote yako kwenye tundu, aingize wapi uboa wake? Mawazo yake yako kwenye tundu. Sasa nakwambia hivi, usijisikie vibaya kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume ni wajinga, hawajui hata thamani ya matiti ni nini na umuhimu wake ni nini. Sawa, sawa. Ni jambo la msingi ufahamu kwanza, liondoe wazo kwamba matiti yako wewe yanasababisha uonekane kama kimeo, ufai. Hilo wazo liondoe kabisa. Jambo nisikilize sasa, sawa? Sikiliza katika tafiti ya mada hii itakuwa ndefu kidogo sababu watu wengi wanapata shida kuelewa. Nasikiliza hivi. Nasema hivi, big breasted women childbearing can bring the dreadful nightmare, for it will start sagging. But for small breast women, it is a nice change and they don't end up with too much sag. Anasema hivi, wenye matiti makubwa baada ya kuzaa, sawa, baada ya kuzaa watakutana na ile ndoto mbaya ya nightmare, ndoto ya kutisha, titi lake linaanza kulala, kwa sababu si kubwa, lazima litalala. Likilala, yani ule muonekano wake wa mlalo tu unatisha wanaume, unaboa wanaume. Lakini kwa mwenye titi dogo, anasema hiyo hofu asiwe nayo, sawa. Na baada ya kuzaa na kujifungua, hata kama litalala halilali sana kama lile kubwa. Haleluya, sema haleluya na wewe, sawa. Halilali sana kama lile kubwa, sawa. Mwanaume mwingine akasemaje katika tafiti yake aliyoifanya? Akasema hivi, if you're planning on being with a woman until she's 70, remember her boobs weren't the reason you married her in the first place. You can forgive a little sagging if you love a woman. Sawa. Anasema hivi, kama utamuoa mwanamke miaka 25, 22, ana matiti yamesimama, kumbuka kwamba akifika miaka 70 hatakuwa na hali kama hiyo hiyo. Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo samehe ukiona na matiti madogo, matiti makubwa, samehe, achana nayo. Sawa. Kwa hiyo lazima ufikirie kwamba hata kama ungekuwa na matiti makubwa, wewe mwenye matiti madogo, sehemu unaiona matiti madogo, wakati ukifikia na miaka 50, 70, je, huyu mwanaume akutupe? Kama ungekuwa na makubwa kwa sababu yamelala, akutupe, atafute mwenye matiti madogo. Kwa hiyo angalia mbali, usiangalie hapa, sawa? Angalia mbali, sawa? Sikiliza mwanaume mtafiti katika tafiti, mwanaume mwingine alisemaje? Alisema hivi, sorry girls with big boobs, yours were nice in high school, but over time gravity did bring change. Anasema hivi, samahani sana kwa wasichana mwenye matiti makubwa, matiti yako yalikuwa mazuri ulipokuwa sekondari, high school, lakini baada ya muda ile nguvu ya mvutano imesababisha yalale, yanaboa. Unaona? Kwa hiyo usipojua jinsi ya kuyatumia matiti yako kiutamu, hata kama ulikuwa na matiti makubwa itafikia mahali yatalala. Jinsi gani ya kuyatumia matiti yako kiutamu, hiyo ni kitu ambacho unapaswa ukisikilize kutoka kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Mahaba hapa. No. Kwa jambo la msingi, usijionee, usikie vibaya una matiti mabaya. Sawa? Usijisikie vibaya una vititi vidogo. Vititi vidogo jamani. Usijisikie vibaya una kititi kadogo. Usijisikie vibaya, sawa? Usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya una katiti kadogo. Usijisikie vibaya, ni katamu. Ni katamu, ngoja nikwambie. Sawa? Ngoja nikwambie, sawa?
Sikiliza, anasema hivi, huyu ni mwanamke ambaye anakuwa anajisikia vibaya juu ya matiti yake. Anasema hivi, matiti madogo, anasema there are times when I hate them. I feel that I won't be able to attract a good man. Anasema kuna kipindi nafikia hatua nayachukia matiti yangu madogo, naona kwamba sitaweza kuvutia mwanaume ambaye atakuwa ni mzuri kwangu. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani wanawake wengine wanaichukia, na mimi nataka usiichukie kwa sababu una matiti madogo. Sawa? Sawa, sawa. Haya, mwanaume mwingine ambaye amefanya tafiti yake anasema hivi. Anasema hivi, big tits have nowhere to go but down. Small boobs tend to have sexier nipples, always pecky, perfectly round. Big tits seem to stretch the nipple paper thin. Hallelujah. Anasema hivi, matiti makubwa, sawa, hayana mahali pa kwenda isipokuwa kwenda chini. Haleluya. Narudia statement hiyo tena. Anasema matiti makubwa hayana mahali pengine pa kwenda zaidi ya kwenda chini, yani kulala. Sawa? Lakini matiti madogo, sawa, yanakuwa na chuchu ambazo ni very sexy, sexy, yani zinavutia wakitini, zina mvuto mtamu, zile chuchu zake zina mvuto mtamu. Sawa? Always pecky, yani kama vile zinachoma choma peki. Round, so they always pecky, perfectly round, vinakuwa vina uraundi ule, haleluya. Unasema anasema perfectly round, yani vinakuwa ni vidogo lakini vina ile hali ya kama nyanya chungu. Haleluya. Haleluya. Anasema ule udogo udogo una uzuri wake. Sawa, sawa, sawa. Anasema hivi, matiti makubwa yanasababisha ile chuchu ivutike, inakuwa inavutika, inakuwa flat kama karatasi, yani inakuwa flat kama karatasi, inakuwa flat, ile chuchu yake inakuwa flat, haina kale kancha, sawa, kancha, unaona aka kancha, sawa, unaona kancha, haina kale kancha kachuchu, haina kama ni kubwa lime ule uzito wake, sawa sawa, kama vile imejaa mchanga, sawa. Sasa inalivuta hii chuchu, inavuta ikivutwa kama vile nani mahema wanapoyavuta, unaona pii, au mwamvuli unapofungua unaona ulikuwa umekaa hivi ukifungua hivi. Sasa ndio matiti makubwa yalivyo, lakini dogo katika chuchu kake kana ile hali ya kuchoma choma, ile ya mchomo mchomo, mchongoko, ile hali ya mchongoko mzuri. Sasa ni tamu. Sasa sikiliza sasa, baada ya kukupa hiyo background yake, sasa jinsi ya kuyatumia kiutamu. Sawa. La kwanza, una matiti madogo kweli, ni madogo, ya kuyatumia kiutamu. Sawa. La kwanza, jitahidi sana kama nilivyozungumza, napenda uliondoe ile kwenye akili yako, usione kama matiti yako madogo hayafai. Vile vile vidogo visugue sugue kwenye mwili wa mwanaume, kwenye maeneo mbalimbali. Chukua uume wa mwanaume, sawa? Chukua uume wa mwanaume, sawa? Alafu chukua uume wa mwanaume, alafu piga kwenye zile chuchu zako ndogo, piga piga, utapata hisia na mwanaume. Unajua mtindo wa katelelo wa kupiga ute kwa kutumia uume una utamu wake kwa mwanaume na kwako. Hata kama uume ulikuwa umeanza kulala, unasimama, sawa. Kwa hiyo ukianza uume wa mwanaume unaanza kulala, chukua jilaze pale, chukua ule uume, piga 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 kwenye titi lako. Mwanaume ile anavyokuona tu unavyofanya vile, yeye mwenyewe anapata hisia, uume unasimama, ulikuwa unataka kulala unasimama. Sawa. Kwa hiyo tumia vizuri katiti kako, katumia vizuri, sawa, katumia vizuri, kana utamu wake, piga piga hivi, kana katainua hisia tu kwa mwanaume. Sawa, hiyo ni jambo la msingi, sawa, jambo la msingi, sawa. Sikiliza nyingine, hii ni ngumu kwa hii ni ngumu. Sasa nakuja kwenye eneo gumu kidogo, sawa. Sikiliza hii. Sasa hivi, my girlfriend likes visual of my lord all over her boobs. When she's tired, she will just offer them up for me to come. Little or no effort on her part. Sasa faida yake ni hivi, anasema hivi, girlfriend wangu japokuwa ana matiti madogo, sawa, anapokuwa amechoka, hana hamu ya tendo la ndoa, ananiambiaje? Anaambia hivi, nipande nipige magoti kwenye kifua chake hapa. Nikishapanda ubo wangu si umesimama, na uingiza katikati ya vile vititi vyake vya afa na bana. Anakuwa amepaka mafuta kidogo, sawa. Hiyo ni la kuongeza sasa, alikuwa haijawekwa hapo. Anapaka mafuta kwa yale matiti, Sawa, alafu naingiza ume wangu katikati ya vile vititi vyake, alafu anabana, alafu nafanya kama vile natia, sawa, mpaka napizi. Anasema hivi, mpenzi wangu anafurahia kuna shawa nimemwagia humu, nimemwagia. Anasema anafurahia. Hayo sio punyeto hiyo, sawa. Punyeto madhara yake ni kwamba unapokuwa unatumia mkono kufanya punyeto, mkono huu ni mgumu kuliko ile titi. Titi linafunikwa mara nyingi, liko laini kama kuma, sawa. Kwa hiyo lina ulaini wake kama kuma. Kwa hiyo anapokuwa anajisugua kwenye titi zako, katikati ya zile titi, anapata utamu vile vile, atapizi shawa. Sasa girlfriend wangu anaona raha. Naandaa video maalum ya jinsi gani ya kutumia matiti yako kumpizisha mwanaume, sawa sawa. Naandaa video maalum, sawa sawa. Mwingine anasema hivi, huyu ni mwanamke anasema hivi, I love when my husband get pleasure from my boobs in that way. I love when he climax all over them. Guys, treat your wife just like a sexual amusement park. Hallelujah. Anasema hivi, mume wangu anasema hivi, anasema napenda pale mume wangu ambapo anatumia matiti yangu kwa njia ya kujipizisha mwenyewe. Napenda pale anapokuwa anapizi, alafu shawa zake zote zinakuwa zinamwagikia kwenye kifua changu. Na asema hivi, anawaambia wanaume wengine, anasema wanaume, fanyeni kifua cha mwanaume kama ile bustani ya viburudisho, sababu amusement park. Yani kuna bustani za watoto ambao watoto wanaenda cheza, kuna mabembea, kuna nini na nini. Fanya kama ni eneo bustani ya kufanyia michezo mbalimbali, sawa, amusement park, lakini kwenye tendo la ndoa, sawa. Sikiliza mwanaume huyu katika tafiti hii anasema hivi, I've been with women with big breasts who are tired of men being so fixated on just their breast that getting something that getting some action was out of question. They hated them. Anasema hivi, huyu dada anaitwa Helen. Anasema hivi, anasema huyu kaka anasema hivi, nimeshakuwa na wanawake ambao wana matiti makubwa ambao wamechoka wanaume ambao hawajui jinsi ya kuyatumia matiti. No, yani hawajui mbinu mbalimbali za kuyatumia yale matiti. Sasa hii inasumbua sana wanawake. Mnapenda tu kuona matiti makubwa, lakini jinsi ya kuyatumia hamjui, haipendezi. Sawa. I see. Sasa huyu mwingine anasemaje? I have plenty girls who hated the fact that they had big tits just because their men be such pigs toward their breasts. Anasema hivi, nishakuwa na wasichana ambao wamechukia kuona kwamba wana matiti makubwa. Kwa sababu gani? Wanaume walionao kama vile nguruwe, hawajui jinsi ya kuyatumia matiti. One so much that she didn't want men to touch them. Yaani kati ya hao katika tafiti aliyofanya, mmoja kati ya wanawake aliyokutana nao akasema hivi, hataki mwanaume ashike matiti yake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani wewe unajichukia kwamba una vititi vidogo. Kuna wanaume hawajui hata jinsi ya kuyatumia. Sawa. Sasa sikiliza sasa, huyu ni dada ambaye sawa, wanaume ambao anasema hivi, huyu ni dada ambaye alikuwa anajua na matiti madogo. Anasema hivi, I actually suggested it with my current boyfriend for I had never had a guy ask me to do that before. Anasema hivi, nilipendekeza hili kwa boyfriend wangu niliye naye sasa hivi. Kwa sababu gani? Sijawahi kuona hata mwanaume mmoja ameshawahi kuomba kufanya kitu hiki. Sikiliza kinaendelea. Which I find weird. Anasema naona kama ni kitu cha ajabu kidogo. Sawa. But I brought it up with my boyfriend and he was surprised yet so excited to try it. Anasema nikamwambia boyfriend wangu akafurahia, akawa na hamu ya kujaribisha kitu kipya. Actually, when I started dating this boyfriend, he wouldn't touch my boobs a lot at all. Anasema alipoanza kufanya mapenzi na huyu kaka, alikuwa matiti yangu wala huwa hayagusi. Sawa. It made me sad. Anasema ikanihuzunisha. And eventually had to say something to him about it. Baadaye sasa nimwambie ukweli. He has made up for it since that. Haha. Akasema hivi, ikapasa nimfundishe jinsi gani ya kujipizisha yeye kupitia kwenye matiti yangu. Ina utamu wake. Sawa. Kwa hiyo nikamfundisha, akasema, akaanza kuyaona matiti yangu ni ya thamani. Akasema statement hii sawa. Akasema hivi, akasema eventually I had to say something to him about it. He has made up for it Since then, ha, ha. Hata hivi alikuwa hana time na matiti yangu kabisa, alikuwa hana time nayo, lakini baada ya kufundisha jinsi ya kujipizisha yeye kama mwanaume kwenye matiti yangu, akasema hivi kama vile ameanza kuyashughulikia kama vile analipa deni. Yani kama vile ameuona uthamani wa vititi vyangu baada ya kufundisha jinsi ya kujipizisha kwenye matiti yangu kama alivyofundisha pale mbele na kuandalia video maalum. Sawa sawa, nitakuuzia sio bure, shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya Gmail. No. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba vititi vyako vina thamani na vina kazi, ukifahamu jinsi ya kuvitumia vizuri. Na nikukumbushe kusugua sugua kile chuchu kwenye maeneo mbalimbali. Chuchu yako unaweza kuisugua kwenye chuchu ya mwanaume vile vile, sawa. Chuchu yako unaisugua kwenye chuchu ya mwanaume, inaleta utofauti, utaonekana mwanamke unayeboa. Hii ni kliniki ya afya mapenzi na Dr. Mahaba, lakini jina langu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Ukitaka kujisajili, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa kwa maandishi meupe subscribe, bofya. Sawa, utapata maelekezo nitakapoka video nyingi nyingine kwa taarifa ya haraka sana. Ukitaka mawasiliano kwa ajili ya video za jinsi ya kuandaa maeneo yale 13 ya mwanaume, yalikuwa 12 yameongezeka, yamekuwa mata 13. Kuna lile tundu la uume lenyewe linatakiwa lifanyiwe kazi, ni tafiti mpya. Sawa, yamekuwa 13 badala ya 12, yameongezeka. Wewe ulikuwa unasikiliza siku zote 12 12, yamekuwa 13. Maeneo ya kumshika mwanaume aliyeuchi, maeneo ambayo yana misho mingi ya mishipa fahamu. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo: 0754 03 99 94. Narudia 0754 03 99 94, 0754 0754. Are you there? 03 99 94, 0754 03 99 94, 0754 03 9994. Bye bye and God bless you. Bye.